Lakini ni vyema tuingie katika wakati wa neno hapo ulipo. Ni Imani Friday, na hivyo basi neno letu kuna vile huwa linazunguka pale katika mada ya imani. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo 21, mistari yapata kadhaa pale kutoka mstari wa ngapi pale? Mstari wa 33 hadi wa 43. Hiyo ni mstari 10, eh? Itabidi nisome kwa haraka sana, lakini kuna kitu ambacho nataka tuelewe hapa, alafu tutakuwa tunasonga wote kwa pamoja vizuri. Mathayo 21 mstari wa 33 hadi wa 43, na Biblia inasema, sikilizeni mfano mwingine. Huyu ni Yesu, eh? Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga na huyu wakamua na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumue, tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Amen. Na unaweza kuuliza huu hiki kifungu kizima, lakini kama wewe ni mpenzi wa Biblia na unapenda msimu ambao tuko ndani, kama Wakristo na waaminio, ni kwamba kifungu kile kinapiga picha ya jinsi Mungu alivyoanza na kufanya na mpango wa wokovu. Alianza kwa kutuma manabii, unajua watu wakawaua na kuwatukana na kuwadhalilisha na kuwaumiza na kuwatesa, mpaka pale ambapo sasa alituma mwanao Yesu Kristo, wakati alikuwa anafanya bidii ya kupatanisha mwanadamu naye. Unajua ili pale pawe na ule uhusiano wa kwanza kabisa kama ulivyokuwa shambani mwa Edeni. Na pale mwisho ukiona ile picha inapigwa pale ni Yesu. Alipokuja wakamkamata pia wakamuua nje ya shamba la mizabibu. Na kifungu hiki kinazungumza about something we call stewardship, kupokea na kutunza kile ambacho Mungu amewapa. Kwa sababu ukikumbuka swala nzima la wokovu, Bwana wetu Yesu Kristo ama Mungu aliutoa kwanza kwa Wayahudi. Wokovu mwanzo ulikuwa wa Waisraeli. Wale watu wengine wanaitwa Gentiles, hadi sisi tulikuwa tunaitwa watu wa mataifa. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza ya kwamba alikuja kwa watu wake wenyewe, lakini wakamkataa. Na walipomkataa, wale ambao walimkubali aliwapa nguvu na mamlaka za kufanyika wana wa Mungu, wale ambao wanaliamini jina lake. Na hivyo basi ni kusema ya kwamba Mungu anaweza kukupa kitu ama akawapa privilege ama akawapa kitu, lakini msipotambua dhamana yake na mkuwe good stewards, mkitunze vile ambavyo Mungu anataka mkitunze, mnaweza kupoteza that privilege na iendee watu wengine, iendee generation nyingine, iendee watu wengine, kwa sababu katika kazi ya Mungu hakutawahi kuwa na gaps and voids. Ndio maana siku zote unapotumikia Mungu unafaa kuwa mtu makini sana, ukijua ya kwamba God is not desperate, na ndio maana kazi ya Mungu itafanyika tu, uwepo usiwapo, uishi ufe. Na ndio maana unafaa kuwa wakati wote ambao Mungu anakupa nafasi ya kumfanyia kazi, you take it as a privilege. Unajua unaichukua na moyo, unaifanya kwa bidii. Usifanye kazi ya Mungu na mikono imelegea, fanya kwa furaha. Tulisoma hapa, serve God with gladness, unajua, na shukurani, na si kwa kulalamika na mambo haya yote, kwa sababu it is a privilege. Na mwisho wa siku, hata kama si wewe utafanya kazi ya Mungu itafanyika tu. Amen. Na ndio maana actually all this, najua unauliza inakwenda wapi? This entire week, msikilizaji, tumekuwa na muda wa kukushukuru wewe, unajua, kwa sababu ya kukubali, unajua, kufanya kazi hii ya Mungu. Na mimi kwangu nikitazama kituo cha BHB na kiona kama zawadi ambayo Mungu ametoa kwa ulimwengu na ambayo ametoa kwetu kama kanisa ama kwetu kama Wakristo, watu ambao wanamjua Mungu, na unajua it is a privilege. Na ndio maana tumepewa kazi ya kutunza kazi hii ya Mungu na kuhakikisha ya kwamba inafanyika inavyofaa, unajua inakuwa na mafanikio vile ambavyo inavyofaa.
Kwa sababu it is a privilege to serve God. It is such a privilege. Wapo watu wengi sana wenye pesa zao mamilioni na bilioni za pesa ambao wangefanya hii kazi, lakini katika moyo wao kuna ule mzigo, na ndio maana Mungu ameweka huu mzigo huu ndani yako, ndani yangu na ndani ya yule mwingine. Na ndio maana ninasema tusiwe watu ambao Mungu akituangalia anatupa kitu cha dhamana, lakini tunakiharibu. Vile wale watu walikuwa wanaua manabii wa Mungu ambao walikuja kuwafaidi. BHB is here to benefit you. Unajua, na ukiangalia in that aspect utatumikia hiki kituo na moyo na kupenda na furaha, vile ambavyo tulisema serve God with gladness, na kuhakikisha ya kwamba shamba hili la Mungu, unajua kila wakati liko sawa, linazaa matunda ambayo linafaa kuzaa, unajua, na najua ya kwamba Mungu atatupea hiyo neema ya kwamba tutasimama sawa, tutasalia Biblia Husema Broadcasting for real, for real. Tutasema vile ambavyo Biblia inasema. Hicho ni kilio changu na maombi yangu, hata na changamoto, hata na panda shuka, ya kwamba itakuwa hivyo. Na ndio maana ninasema ya kwamba basi Mungu ametupa hili shamba lake. Sisi ni stewards, watu ambao wametupa kulitunza, na ninakushukuru wewe ambaye kila itwapo leo unashirikiana nasi kulitunza hili shamba la Bwana. Na ninatoa nafasi hii kwa mara nyingine ya kwamba hii kazi ya Mungu ambayo ametupa, unajua, ili mwenye hili shamba alituambia, asituambie niliwapa kazi yangu, unajua, mkaiachilia, unajua, mkalegeza mikono ikaharibika, unajua. Na yaani kuna watu ambao wanasema we wish, unajua, we could have BHB, we wish tungekuwa na station kama hii, we wish tungekuwa na station ambayo tunaweza kusikiliza neno kila itwapo leo. Kwa hivyo it is such a privilege, na si kwa maneno yangu tu, hii hata sifai kukusemea, you know it, you can tell it, you feel it, you have a testimony. Ama namna gani? Leo ni Ijumaa, kwa hivyo pamoja na sadaka zako za shukrani, I want us to refresh, unajua, ili shamba la Mungu. Yes, tuhakikishe ya kwamba liko katika hali sawa, lizae matunda ambalo linafaa kuzaa. Shamba la Bwana la BHB, kazi ya Mungu, jukwaa hili, it is a gift. Unajua, it is, yani ni kipawa ambacho Mungu ametupa, amepea ulimwengu. Yani na ombi langu, na najua ndilo ombi lako, ni ya kwamba BHB goes all the way into the entire world, for it is possible, kwa sababu Mungu ametuweka hapa kufanya hivyo. Hivyo basi karibu nikukumbushe tu paybill 332550, account number 967. Paybill number 332550, account number 967. Karibu tulime shamba la Bwana hili, na Mungu akubariki tena kabisa unapofanya vile. Tumpendeze Mungu, it is pleasing God. Asishangae niliwapa watu such a privilege. By the way, kufika leo Israeli bado hawajaokoka, bado na ndio maana tunawaombea kila itwapo leo, kwa sababu walipewa kipawa lakini hawakukiembrace, kikaenda kwa Gentiles, na si eti wao hawana hiyo privilege. Na ndio maana nasema this is a privilege and please let's partner na tufanye kazi hii ya Mungu, tutunze shamba hili la Mungu. Mungu asituite watu wakatili, watu wabaya. Amen. Paybill number kwa mara nyingine ni 33 2550, account number 967. Ni mwisho wa wiki pia, usinyamaze pale, inuka na sadaka yako yoyote tu, unajua kulingana na vile ambavyo Mungu amekubariki, na uwe mtu wa shukrani. Amen.